Shoprite.
Miaka 60. Haya ndio maisha kimewapa. Kimewalazimisha hadi kufikiria umaskini umeumbwa na Mungu. Ah, okay, sawa bana. Umekula? Riziki upangwa na Mungu bana. Acha uboya, kula sio issue ya kula na kunywa sio ya kupangwa na Mungu, unapanga mwenyewe. Yaani Mungu atoke mbinguni aje kupangia msosi. Acha uboya men. Inshallah, Riziki bana, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ili mradi siku ipite. Acheni misemo hiyo ya kijinga inawafanya kuwa maskini. Heti nilikuwa naangalia YouTube, mnagaiwa majiko. Majiko. Nikafanya hivi. Hii ni Arusha, Arusha ile yangu ama kuna Arusha nyingine? Mimi hapa nimetoka Canada. Msimamo ni koma kamanda. Sije mkasema mheshimiwa tutampiga nyundo amekuja na madola. Mimi yani nikutafutie uhuru nipige unywe na damu. No man. Tena hapa ni kwa vile tu hapa tumekaa vibaya, tulikuwa tunachukua michango leo ya chama. Nakwambia. Jiko, unaga jiko, yani miaka 50, 60 ya uhuru, mke wako anapewa jiko la gesi. Hey, baba nani? Yani Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Yani leo nimekutana na muujiza. Muujiza gani? Amenunua ndege, ha? Jiko. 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 Jamani wananchi oye. Wananchi oye. CCM oye. Naomba tukutane, muunde vikundi vya kina mama, tuwape mikopo midogo midogo, maisha yenu yaboreke. Anakuja Ummy Mwalimu. Kikundi cha wamama 50 anawapa milioni 5. Alafu mnasoma risala. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hichi kitendo ulichokifanya, wakina mama wa Kirikabii wana milioni 5 wa mama 50. Wote nyie hapa mna vikoba nyie. Mna madeni nyie. Nakwambia nyie wote mna madeni hapa. Tena kuna mama hapa na vikoba zaidi ya 10 hapa, roho Bwana ananiambia. Wapo hapa katikati mbele mbele. Huu maskini utaondolewa na chama mbadala, sio Chama cha Mapinduzi. Tunauondoaje? Katiba mpya hatutaipata kama nyie sio majasiri. Hicho nawahakikishia. Katiba bora hatutaipata kama nyie sio majasiri. Tunaipataje katiba bora? Mko tayari? Na sisi msikiliza. People, naomba nimalizie. Taongea zaidi kwenye mikutano mingine. Tafanya na nyie mkutano hivi karibuni soko kuu ama Kilombero tuongeze. Leo tume wageni wengi. Nasema nini? Nasema nini ndugu zangu? Nasema nini? Msiendekeze story za ajabu. Fikiria hali ulionayo wewe leo. Mtoto wako shule anaosoma, matibabu ulionayo, mjukuu wako atakuwaje? Maisha unaoishi wewe leo, mjukuu wako atakuwaje? Wewe ni maskini, mjukuu wako atakuwa fukara. Haya mambo sio ya Mungu, haya mambo ni ya serikali zinazotawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.